Shukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda kwa kunialika kuja kuongea na wanaushirika wa KNCU. Na toka jana tumeanzia katika wilaya ya Hai, tumekutana na vyama vyote, tumezungumza nao, na baada ya kuwaelimisha na kuwaelezea changamoto na makusudi ya serikali kwenye awamu ya sita iliyojipambanua kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wake na Wizara ya Kilimo inavyofanya kazi chini ya Profesa Adolf Mkenda, tumewaelezea kwamba ushirika sasa unaweza kusimama. Lakini pia tumewaeleza serikali ya Mama Samia inahitaji masoko yaweze kuwepo. Sasa masoko yatakuwepo baada ya kupata viongozi bora, wajumbe wa bodi ambao watasimama na kubuni mipango na miradi mingi ambayo italetwa fedha kwa ajili ya kuhudumia wanaushirika ili masoko yaweze kusimama, hasa soko la kahawa bado limedorora sana, lakini bado changamoto ya kutegemea zao moja la kahawa. Tumewaelezea waingie kwenye mazao ya mchanganyiko, lakini kubwa sana ni masoko. Wanahitaji soko la kahawa, wanahitaji soko la ndizi, wanahitaji soko la mazao yao mengine yaweze kununuliwa. Na atakayenunua tumeshauri kwamba baada ya kupata bodi ya KNCU, serikali itaongea na bodi, mrajisi ataongea na wajumbe wa bodi na kuhakikisha wanapanga management nzuri ambayo sasa itaenda kuitengeneza KNCU mpya. Wana mali nyingi, wana majengo mengi, lakini majengo haya yamerudishwa na serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya usimamizi wa waziri mkuu. Na niseme tu kwamba na sisi kama wadau tutaendelea kuwa karibu nao kuhakikisha ushirika unasimama na kurudi katika KNCU ya zamani. Swala la elimu ni muhimu sana, lakini swala la uaminifu ni la mtu mwenyewe na huruka yake. Tumeongea nao wengi, tumewaomba kwanza wawe na hofu ya Mungu, wahakikishe wanaiongoza KNCU kwa uaminifu wa hali ya juu. Serikali iko kazini muda wote, serikali iko kazini masaa 24. Lakini pia waondoe hofu ya kwamba watafuatiliwa. Wao wafanye kazi kwa kujiamini. Na niwaahidi tu kwamba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo yuko pamoja nao. Mheshimiwa Mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Ndiege yuko pamoja nao, ndio maana leo mrajisi yuko hapa na sisi tuko hapa. Hawa watu wote wametutuma. Naibu waziri wa kilimo ndugu yangu Hussein Bashe, hawa watu wote wako kwa ajili ya kuhakikisha ushirika unasimama. Na hapa nyuma wamefanya ziara, mheshimiwa amekuja hapa, Mheshimiwa Rais ameongea na wananchi na wameitikia kwa wingi, na tumeona mwitikio ambao ni mkubwa sana. Serikali iko kazini kwa muda wote, na Mheshimiwa Mama Samia amesema kwamba fedha zitashuka, mabenki yatakuja na watakopeshwa, na niombe tu kwamba wahakikishe kuwa wabunifu viongozi watakaochaguliwa waongeze viwanda badala ya kutegemea kiwanda cha kahawa, waweke viwanda kwa ajili ya kusaga hata haya mahindi wapate kwa ajili ya kuuza unga, pumba zitauzwa na wanashirika wataongeza nguvu kwa ajili ya kupata mapato yao. Watu wajitokeze kwenye uchaguzi na vijana wengi wamechukua fomu. Kikubwa ni mwitikio, lakini pia uzee pia nao si kwamba hawawezi kuongoza. Wazee pia wana uwezo wa kuongoza vizuri mno, isipokuwa tu walikuwa wameshakata tamaa. Tunaendelea kuwapa moyo, tunaendelea kuwatia moyo, waendelee kushirikiana kuongeza nguvu. Wazee wetu wazoefu wawepo, lakini vijana wawepo, damu mchanganyiko kwa ajili ya kuhakikisha wanasukuma gurudumu la maendeleo kwa upande wa KNCU. Niseme tu kwamba hata unapokuwa tu kiongozi unafanya vizuri, ukatenda haki, wanachama wakapata huduma zao za msingi, wakapata mahala pa kuuzia mazao yao, wakapata mbolea kwa wakati, ni tayari hiyo ni elimu ya kutosha. Kwa hiyo tuseme tu kwamba swala la kwa kigezo cha elimu, ningesema kwamba viongozi wote ambao wanajua kusoma na kuandika, wenye mapenzi mema na kabisa na vyama vya ushirika, wenye mapenzi mema na nchi yao, wajitokeze kuchukua fomu bila kujali elimu aliyonayo. Kwa hiyo ukiwa na elimu ya darasa la saba, ukiwa na elimu ya form 4, ukiwa profesa, ukiwa daktari, waende wakachukue fomu kwa ajili ya kuiongoza KNCU. Kikubwa ni kuwa na hofu ya Mungu, uaminifu na uadilifu. Uaminifu na uadilifu uzingatie elimu ya mtu, unazingatia huruka na wewe mwenyewe umekuaje katika maadili gani. Lakini kikubwa sana ni kuwa mwaminifu na kuwa na hofu ya Mungu, ili kujua wananchi wako wanahitaji nini, wanachama wako wanahitaji nini, ili uweze kuwahudumia, uweze kupata huduma za msingi kwa wakati. Viongozi asiyependa maendeleo, anayekula rushwa, anayekula mali, kutawanya mali za umma, tayari wanachama wanasambaratika, na huduma za kuwahudumia wanachama huko wenye lengo la kuendeleza ushirika nao wanakosa huduma, kwa sababu huwezi kupeleka mbolea, huwezi kupeleka pembejeo, lakini pia huwezi kupeleka kununua masoko ya mazao yao, kwa sababu tayari hautakuwa na uaminifu na utakuwa umeshatawanya mali zote na wananchi na fedha, taasisi za fedha zinakukimbia. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu na inshallah Mwenyezi Mungu wapatikane viongozi bora ambao wataiendesha KNCU iweze kunufaisha wananchi wa Rombo na maeneo mengine yote.